Suala la kufadhili elimu ya vyuo vikuu linazidi kuleta mkanganyiko hasa kutokana na masharti mapya kuwa lazima mwanafunzi awe na kitambulisho cha kitaifa ndiposa aweze kupata ufadhili kutoka kwa bodi ya HELB.
There are many documents. If it is about obligations, contractual obligations, it is now mandatory for every child to have a birth certificate. Why is it so important at the NEMI stage and that cannot be transferred at the university, that they have to wait for an ID? And we know the process of getting ID in this country.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akisema wizara inapanga mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao hawajatimu umri wa kupata vitambulisho vya kitaifa wananufaika na ufadhili kutoka kwa bodi inayotoa mikopo ya elimu ya vyuo vikuu na vile vya anuai HELB.
Yes, we can be able to consider them for loans. There's some kind of assurance is given to universities that this particular child, although he has not been able to attain the required age, his amount is available, and then immediately he attains that particular age, then we are able to forward the necessary amount as computed for loan to that particular university.
Tayari wizara imetoa makataa ya tarehe 7 mwezi ujao ili kila mwanafunzi awe ametuma maombi ya kupokea mikopo ya elimu ya juu, hapa wanafunzi wakitaka muda huo uongezwe.
Hiyo watuongezee tu time kwa sababu sasa hao wote ni wale wana join na hiyo pesa serikali imetoa kuwasaidia. Sasa kama watafungiwa nje, pesa itakuwa inaenda kusaidia wapi?
Waziri Machogu amesema wamewasiliana na vyuo vikuu kuwasajili wanafunzi wanaposubiri kupokea mikopo kutoka kwa bodi ya HELB.
The circular any time before the end of the week, because it is of necessity that all our university know this as we provide the way forward so that our students can be admitted without any such hindrance.
Waziri amewahakikishia wanafunzi walioteuliwa kujiunga na vyuo vikuu na vile vya anuai kuwa watapata nafasi zao.
They will be able to be admitted as we are processing the funding for first year to all our public universities.
Huku zikiwa zimesalia siku chini ya wiki moja wanafunzi wajiunge na vyuo vikuu na vile vya anuai, linalosubiriwa ni ikiwa wizara na usimamizi wa vyuo vikuu zitaondoa mkanganyiko ulioko kuhusu ufadhili wa elimu ya juu. Kwenye makala ya elimu na Undugu, mimi ni Magdalene Munyambu.